Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Naomba nipeleke shukrani kwa mashabiki wote wa mpira ambao wametusupport hapa Darajani kwa muda mrefu sana. Asanteni sana. Na tunawaahidi hatutolaza damu na tutaendelea kuwa wabunifu katika chaneli yetu ya hapa Darajani. Graham Potter ameanzisha game yake ya kwanza dhidi ya Salzburg. Game ya kwanza ya Chelsea dhidi ya Dynamo Zagreb tukala chuma chini ya TT. Na hii game ya pili dhidi ya Salzburg ikiwa chini ya Graham Potter, wengi tulikuwa tunasubiria ni aina gani ya mpira atakayoicheza, aina gani ya mfumo, nani atakayeanza. Watu wengi hawajui jamaa amecheza mfumo aina gani, lakini hapo Big P ndo ninapoingia kuweza kuipangua ule mfumo na kuwaeleza kabisa katika kinaga ubaga. Iko hivi, mfumo wa Salzburg tulicheza katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza tukishambulia mfumo ulibadilika, na tukikaba mfumo ulibadilika. Kitu ambacho tulishindwa kufanya kuchezesha mfumo wa game management, kwamba mmeshashinda, mnataka mkae na mpira kumsubiria timu pinzani afanye makosa mfunge bao la pili. Pale ndipo mfumo haukuonekana kwa sababu tulishindwa kumanage mechi. Ila kwenye kushambulia na kukaba mfumo ulijieleza. Kipindi tunashambulia tulicheza 3-3-3-1. Mfumo mmoja mgumu sana huo. Ni kwamba nyuma alikaa Thiago Azpilicueta pamoja na Cucurella, alafu mbele yao alikaa Kovacic pamoja na Jorginho, alafu Mount mbele yao kidogo. Pale mbele alikaa Sterling kushoto, Kai Havertz nyuma ya striker pamoja na Reece James upande wa kulia kama winga ya kulia, alafu Aubameyang akamaliza pale mbele. Kwa hiyo kwenye kushambulia Mason Mount alikuwa anaenda pale mbele ili kumfanya Kai Havertz kusogea ndani ya box, alafu Mount ndo anakaa nje ya box kusubiria rebound. Sterling anaingia kwenye winga ya kushoto pamoja na Reece James anaingia kwenye winga ya kulia. Lakini Mount hakuruhusiwa kuingia kwenye box sana kwa sababu yeye alikuwa anacheza kama namba 8. Kwa hiyo lazima awe na defensive awareness, lazima ajue kwamba counter ikipigwa Jorginho hana kasi, nani atakayerudi kusaidia? Kwa hiyo lazima akiwa anashambulia akae nje ya boksi kusubiria counter aweze kurudi kusaidia. Na mara moja moja Cucurella alikuwa anapanda mbele. Sasa tuje kwenye kukaba. Ni kwamba tulikuwa tukikaba mfumo ulihama kutoka 3-3-3-1 kuja 4-1-4-1. Kwamba Reece James anashuka nyuma mpaka beki wa kulia. Back four inaundwa ya Cucurella, Thiago Azpilicueta pamoja na Reece James. Alafu mbele yao anakaa Jorginho. Jorginho ulikuwa ni wajibu wake kushuka mpaka ndani ya box kuunda back five. Ndivyo jinsi ambavyo atakuwa afanye Jorginho. Alafu mbele yake anakaa Kovacic pamoja na Mason Mount kwa ajili ya kublock nafasi mipira isipite. Kwa hiyo katikati anakaa Jorginho, kushoto kwake anakaa Kova, kulia kwake anakaa Mason Mount. Wanafunga channel. Alafu kushoto na kulia anatakiwa akae Sterling pamoja na Kai Havertz. Alafu mbele anabakia Aubameyang mwenyewe. Kwa nini Havertz alikuwa haonekani sana winga ya kulia? Huku kushoto Sterling hakuruhusiwa kurudi deep sana mara nyingi. Alikuwa anaishia pale kwenye katikati au nyuma kidogo ili kusaidia kwenye kupeleka counter attack. Kwa hiyo aliyekuwa anakuja kumsaidia Cucurella huku chini alikuwa ni Kovacic. Kwa hiyo Kovacic alikuwa anakuja kumsaidia Cucurella, Mason Mount anasogea mpaka namba ya Kovacic. Havertz anatoka winga ya kulia kukabia kule kwa Reece James, anakuja kukabia kwenye kiungo nafasi ya Mason Mount. Kwa hiyo Sterling alikuwa anasubiria counter ikipigwa aweze kuipeleka counter haraka sana pamoja na Aubameyang. Hivyo ndivyo jinsi mfumo ulivyokuwa unaenda. Sasa twende katika kitu cha pili cha Graham Potter. Graham Potter anacheza 1 to 2 touch. Ukipewa mpira, touch yako ya kwanza unajitengea, touch yako ya pili unahamisha. Ila bado kuna wachezaji Chelsea wanakaa na mpira muda mrefu sana. Mfano Jorginho, Kovacic, Sterling, Kai Havertz, Reece James, Mason Mount. Hawa wote bado wanakaa na mpira muda mrefu. Sasa unapokaa na mpira muda mrefu, unawapa timu pinzani muda wa kujipanga na kutengeneza ukabaji wao. Graham Potter anataka unapewa mpira unatuliza unahamisha, unapewa mpira unatuliza unahamisha.
Na ndio maana unaona kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu sana kwetu kutengeneza nafasi, kwa sababu watu walikuwa wanapaka mpira muda mrefu na defense ya Salzburg ilikuwa imekaa solid na imekaa nyuma. Kipindi cha pili Naisa aliwaeleza kwamba nataka mpira uachiwe haraka. Angalia bao la kwanza, mpira unaenda kwa Mason Mount, Mount akaileta V haraka sana, mabeki kabla hawajajipanga, mpira ukaenda kwa Sterling. Sterling touch yake ya kwanza anajitengea, touch ya pili anapiga goli. Kama ingekuwa kipindi cha Thomas Tuchel, yule Mount alivyokuwa amepewa ule mpira angeanza kudribble. Sasa ambapo angekuwa na dribble, angeforce viungo wakabaji wa Salzburg kuwahi kurudi katika box. Kwa hiyo mpaka anakuja kuleta V, tayari kuna watu watatu wanne ndani ya box ambao ngome inakuwa ngumu. Lakini Mount alivyoipeleka haraka sana kabla mabeki hawajarudi, ngoma tayari ishafika kwa Sterling. Au angalia movement ambayo Ziyech aliikosa, aliyoipiga Broja. Broja amepitishiwa, kama ange drive Ziyech moja, either angekuwa offside au mabeki wangerudi ndani kukaba, lakini Broja akaileta V ya haraka sana, ila Ziyech akakosa goli. Huo ndio mpira wa Graham Potter jinsi unavyoenda, 1 to 2 touch. Cha mwisho, kila mtu anamchezesha katika namba yake sahihi. Mnamkumbuka nimelia sana kuhusu Thomas Tuchel kuwachezesha watu katika nafasi ambazo sio za kwao. Kwa mfano, striker alikuwa anacheza Sterling, Mason Mount anacheza kiungo wa chini, Kai Havertz alikuwa anacheza winga kama sio kushoto kulia. Lakini angalia Graham Potter jinsi alivyoiseti Chelsea. Mason Mount amecheza kama namba 8 mbele ya Jorginho pamoja na Kovacic. Ndio maana unaona game karibia 90% Mason Mount alikuwa anachezea kwenye kiungo kama namba 8. Unamuona Sterling winga ya kushoto. Unamuona Kai Havertz anacheza kama namba 10 nyuma ya striker. Na ndio nafasi ambayo Kai Havertz ameweza kuperform vizuri sana tangia akiwa Ujerumani. Nyuma ya striker anaweza kucontrol game, anaweza kupiga pasi za mwisho. Unaona Ujerumani alikuwa na pasi za mwisho nyingi sana. Kaja Chelsea akabadilishwa namba, akawekwa kuwa striker. Na ukiangalia hata katika game ambayo tumeicheza hii ya Salzburg, Kai Havertz alikuwa anapoteza mipira mingi sana kwa sababu ameshaanza kusahau jinsi ya kucheza system nyuma ya striker. Naamini polepole ule mpira utamrudia, na ukimrudia namba 10 ikakubali kwa Kai Havertz, ni moto ambao haujawahi tokea. Kwa hiyo unaona wachezaji wanacheza katika nafasi zao. Angalia sabu, anaingia Broja pamoja na Loftus-Cheek. Broja anaenda kama striker, Loftus-Cheek anacheza kama namba 10 nyuma ya striker. Ndio mfumo ambao ameucheza maisha yake yote. Kipindi cha Sarri alicheza nyuma ya striker, ndio maana aliperform vizuri sana, na Graham Potter kamchezesha nyuma ya striker, na jamaa ameperform vizuri sana. Pulisic ameingia winga ya kushoto, na ndio mpira ambao ameucheza maisha yake yote. Kushoto ana cutting. Angalia, alipiga pande moja safi sana, Ziyech akalikosa. Kipindi cha Frank Lampard aliperform vizuri sana kwa sababu alicheza upande wa kushoto, lakini alivyokuja Tuchel akamchezesha wingback ya kulia, Pulisic lazima apotee. Game iliisha 1-1, ambapo tulifunga goli la kwanza la Sterling, madogo akachomoa mistake ya Thiago Silva pamoja na Azpilicueta, ila Azpilicueta ndo aliyechoma zaidi. Ndio maana naamini kwamba Azpilicueta anaweza akaachia namba mapema sana, lakini lazima aanze kwanza na wakongwe, wazawa, malegend wa Chelsea ili waweze kumsaidia kufanya transformation kutoka kwenye utawala wa Tuchel kuja kwenye utawala wake. Akisema wakatae malegend haraka sana, pale patamjia pagumu sana. Kwa hiyo mtu kama Azpilicueta atabidi acheze mpaka yeye mwenyewe akubali kwamba aisee, mpira umemshinda, ili akipigwa benchi apigwe benchi kwa amani mpaka mwisho wa msimu au mpaka dirisha dogo. Chelsea itakuwa imeshajieleza wazi aina ya mpira tunaocheza, nani ana fit, nani hafit. Ni mimi Big P, sign out.